Naam, jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Peak Time popote ulipo, ni siku nyingine tena tumekutana, ni wakati mwingine ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa tarehe 26 Disemba 2023. Nipo Tabata Makuburi huku nimemfuata Tampera Mahulusi baada ya kumsikiliza mpinzani wake Waziri Magombana kutokea Kimara Baruti, na amesema amemwandalia yeye ngumi roli ama right lori. Je, tumsikilize Tampera Mahulusi, yeye amemwandalia nini na anaenda kumpa nini katika pambano hilo? Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tupo na Tampera hapa, tumsikilize. Tuanze na majina yako matatu. Wa Tanzania wamekuona kwenye game iliyopita na safari hii wamekuona unajifua tena. Pengine ni kwa ajili ya pambano gani na dhidi ya bondia gani?
Kwa jina naitwa Tampera Mahulusi, nawakilisha Makuburi, Tabata, Mabibo, Manzese, wilaya yote ya Ubungo na Tanzania nzima kwa ujumla.
Tumekuona unaendelea na kujifua hapa. Watanzania wangependa kujua unaelekea kwenye pambano gani na dhidi ya bondia gani?
Najifua naelekea kwenye pambano ya tarehe 26 usiku wa mabingwa Ubungo Plaza. Nimejiandaa kwa kweli, nimefanya sana mazoezi na mpinzani wangu Waziri Magombana, sio Migomba Migomba, ndio ataona sasa ninavyoenda kumfundisha ngumi za kistaarabu. Sitacheza vurugu, sitacheza nini, nacheza ngumi za kistaarabu. Wa bibi na wamama, wazee wote wataungana wote, jogging kutoka hapa mpaka Ubungo Plaza, najua sio mbali, ni hapo, ni karibu sana. Kwa hiyo mimi namwandalia mchezo wa taratibu sana, namuua pole pole, kisilence, namuua pole pole. Na asitegemee mchezo wangu tutaingia nao ndio ule ule. Ataingia na mchezo tofauti tofauti. Ataingia na light, kumbuka kuna akipiga light unajua kuna kukwepa, kuna kukwepa, kuna kukwepa. Kwa hiyo atakutana na light yangu mimi hapa ndio atajua mwenyewe kama light nani mimi na nani mwenye light. Au kama nataka tukae tubishane mimi na yeye, nani atatoka kwenye ringi, tukae tubishane. Asitoe mguu yeye, asitoe mimi mguu. Kama anaweza tushindane, tupigane mpaka mwisho. Hamna mtu kutembea, hamna nini. Kama anaweza tupigane. Ila mimi hapa sijamwandalia mchezo huo. Mimi kwa hii mechi na Kideo Azam TV, kwa hiyo inabidi tucheze mchezo mzuri hata mashabiki wafurahi. Kwa hiyo sitacheza mchezo huo. Nacheza mchezo tofauti kabisa. Atampiga pole pole ninavyotaka mimi. Na sasa hivi nitampiga KO. Ila sitasema ya kwanza, so ya pili, so ya tatu, so ya nne, so ya tano mpaka so nane. Maana yake watoto ukiwaambia wanaenda kuwapiga KO raundi ya pili ya tatu, waenda kwa waganga wao, wanaloga sana. Wanaloga sana. Akaniambia nipiga raundi ya pili. Kwa hiyo mganga naomba nisaidie. Kwa hiyo sasa hivi sisemi raundi. Unajua nampiga pole pole ninavyotaka mimi. Pole pole ninavyotaka mimi. So raundi ya kwanza, so ya pili unashangaa KO chini tukadanja.
Amesema kuwa amekuandalia right lori. Una lipi la kumwambia?
Hayo yote maneno, hata Safari ya Bichi waliongea, Sale Kasim aliongea, mabondia wote waliongea. Hata mimi Urusi niliongea. Kwa hiyo iko wapi? Kwa hiyo hiyo tutakuja kuonekana hiyo kesho kutwa hiyo. Bado siku kama 16 hivi naona. Ila kwangu mimi nishafanya mazoezi kwa sababu nimetoka Safari ya Bichi. Nimefanya mazoezi ya kutosha sasa hivi naenda kumalizia malizia tu yani vipengele kama unavyoona. Watu wengi hapa Bongo hakuna bondia anza kunipiga. Kama alinipiga Tony Rashid peke yake. Bongo mimi sina bondia yote kunipiga mimi. Bongo sitaki kupigwa na bondia yoyote. Huyo anapita kama daraja kama alivyopita daraja la Safari ya Bichi, na huyo kama huyo huyo kitego kimekaa hivi napita naye.
Watanzania una lipi la kuambia Watanzania?
Kwa Tanzania mimi nimeandalia ngumi burudani sana. Ushindi mkubwa sana kwa sababu mtani wangu Makuburi Ubungo Plaza wamepata ni karibu sana, watenda wazee wa bibi, kila mtu mtani kwangu ataenda tena kukaa VIP katikati kabisa pale. Hatutaruhusu mtu akae nyuma kabisa kwa 10,000 10,000. Sisi sio maskini, si mji wetu wa kutajiri. Hamna nyumba mbovu hapa. Wote matajiri hapa. Kwa hiyo tutaenda kukaa VIP 30,000 neti. Kama Semunyo atuletea hata tiketi hata 5,000, sisi wote tutaenda. Wazee wote wa mtaani wanatamani kuja kuniona mimi Ubungo Plaza. Tumeenda Songea, wazee wameshindwa kwenda. Tumeenda Safari ya Bichi, tumeshindwa kwenda. Tumeenda nani Taifa, wazee wameshindwa kwenda, ila mpaka hapo Ubungo Plaza nauli 400 tu. Kwanza sisi hatuwezi kupanda daladala, magari hapo kibao. Hata malori tutaenda nayo. Tena kwetu tumejaliwa, maana hata malori tutaenda nayo. Tosha hata moja la wazazi wetu tutaenda nao Ubungo Plaza.
Kwa kumalizia, mwambie jambo hapo nani Magombana anakutizama.
Huyo Migomba nachomwambia afanye mazoezi. Afanye mazoezi, afanye mazoezi sana kwa sababu ndio mechi yake ngumu. Kacheza sijui na kina Ndala, sijui na nani. Kwa hiyo afanye mazoezi, mimi nitampiga kisilence pole pole. Asijue tena mchezo wangu ule ule kama kipindi kile tupigane. Hata nikisema niende na ule ule tupigane moja kwa moja, mimi najua anamaliza raundi mbili. Nasema nikaziane, asitembee yeye nisitembee mimi.
Tushindane nguvu, tupigane, amalize raundi mbili. Sasa mimi sitaki sasa hivi nataka wapinzani wangu wote Makuburi Tanzania wafurahi. Sasa unaenda kucheza ngumi za kifundi, ngumi za Azam TV. Niende nimeshinda, ila watu wanazungumza da ilo hajacheza mchezo mzuri, japo nimeshinda, ila nataka nishinde, nicheza mchezo mzuri, nampiga pole pole. Kama akiona interview aongeze chochote kitu, namwambia kabisa siendi na mfumo ule ule, nambadilishia mfumo kama 442 au 4433.
Shukran sana. Ukiwa kama kocha wa Tampera Mahulusi, una kibarua dhidi ya Magombana, una lipi la kuambia wapinzani wako?
Kwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza kupata fight kubwa kama hizi mwaka huu. Mimi usiku wa mabingwa hatujawahi kucheza, lakini mwaka huu nashukuru kwa tumepata fight. Nashukuru sana kwa kweli mwandishi.
Unaenda na Magombana safari hii, umejipangaje ukiwa kama kocha?
Dozi zake zile zile Magombana kaingia sehemu sio kwa kweli, usema kweli wa Mungu, kwa sababu Magombana atazaa ndizi siku hiyo, atazaa ndizi, migomba itazaa ndizi siku hiyo.
Waambie jambo sasa Watanzania wana Makuburi na Tabata, Ubungo kwa ujumla na Dar es Salaam kuelekea usiku wa mabingwa.
Wakazi wa Makuburi, wa Tabata, Kimanga, wa nani, huyu ndio bondia wenu jamani. Maji chumvi wapi? Huyu ndio bondia wenu. Huyu bondia atawakilisha vyema. Huyu bondia anawakilisha kila siku vyema. Ila mechi hii kwa sababu ya kideo, Mungu akijalia wengi twende, ili wasioenda wakae waangalie burudani. Lakini naomba bondia mumsupport jamani. Mumsupport sana wakazi wote wa Makuburi. Bondia wenu ni Tampera Mahulusi na wengineo. Anawakilisha usiku wa mabingwa. Maeneo yote haya anawakilisha usiku wa mabingwa. Maeneo haya ni Tampera Mahulusi.
Wa Tampera hapo, kipi ambacho unakitizama unakitegemea kwenye usiku wa mabingwa, tukianza na majina?
Kwa jina naitwa Rajabu Mohamed Ndolwa. Hatuongeagi sana, unajua kwa sisi watu hatuongeagi sana. Hatuchezagi sana mechi za Tanzania. Mara nyingi huwa sisi ni watu wa mbele. Tunapandaga mapipa yani. Kwa hiyo kwa mechi za Tanzania hapa ni mechi ambazo tunazichukulia mechi yani tunaonaga ni mechi simple sana.
Jirani yenu pale Kimara sio mbali, amesema safari hii anaenda kumpiga right moja bondia wenu, na lipi la kumwambia?
Ya sisi hatuongeagi sana kama nilivyokuambia. Tunaongea kidogo kwa sababu tunapandaga ndege. Ulaya na wapiganagi watu ambao wako na afya dhaifu dhaifu, watu ambao wanajiamini, watu ambao wameshiba, watu ambao wana nguvu nyingi. Unamgusa mtu mmoja, yani unamgusa kidogo, pambano na imani. Hatutaki kujisifu sana kwa sababu tukijisifu ataona kama tunaongea ongea sana mbilinyi mbilinyi nyingi. Tunaongea kidogo tu kwamba hatuna mengi ya kusema. Tunataka tuingie uwanjani na migomba. Kasema anaitwa nani? Maana ni Magombana.
Magombana.
Kama ni Magombana, mwambie angalie matangazo yetu. Mara nyingi tunapandaga ndege.
Majina chapu wa Tanzania kufahamu, na ukiwa kama mdau wa Tampera una lipi la kumwambia Magombana?
Bwana, kwa majina yetu Abdul Aziz Abubakari aka Dalimawe. Bwana, Chicho tulimwambia Chicho ajipange. Na kweli alijipanga kweli, tukampiga. Haikuwa bahati yake. Kwa hiyo na safari hii na imani, huyo yani waziri magombano sio migomba, kazi anayo. Kwa sababu mazoezi tunafanya kutosha, tunajipanga vya kutosha, iwe isiwe, atake astake, anakaa chini. Yaani hiyo inamuhusu, atake astake.
Ukiwa kama mdau wa Tampera Mahulusi, una lipi la kuambia wana Kimara kuelekea usiku wa mabingwa?
Kwanza jina naitwa Irene Simon Kwezi au Mama Nicole.
Tuanze na majina.
Nataka niwaambie tu watu wa huko wa Kimara. Bonde yangu kajipanga vizuri kama mnavyomuona boika yetu wa Makuburi, yani lefti, mkuki, jebu, mshale lazima akae. Yani Kimara lazima aelewe 22 inasemeka. Lazima 22 iseme. Yani lazima aelewe. Huyo migomba nitamletea mbolea. Mwambie ajipange.
Shukran sana. Tukianza na majina ya Tanzania kufahamu, usiku wa mabingwa tunaenda kumvaa Magombana kutokea Kimara. Amesema safari hii atawapiga KO, na lipi la kumwambia?
Mimi kwa majina naitwa Donald Wadelanga, niko hapa Makuburi, mtaa wa Mwongozo, tunamwakilisha ndugu yetu Tampera. Mimi bwana Tampera aliniambia kaka, tarehe 26 nina kazi. Mimi shughuli yangu kubwa hapa mjini natengeneza majeneza Manzese. Akaniambia bwana, tarehe 26 kuna tenda. Akaniambia tarehe 26 kuna tenda, kuna jicho linakufa, unaweza kupata hela bure. Kwa hiyo nimekuja, Tampera anakuja na kitu kinaitwa ngumi jeneza.
Mapema sana, mapema tu.
Na mimi na uhakika siku hiyo wa kuingiza hela. Nashukuru.
Mjomba, naitwa Bobani Mawida. Dar es Salaam inamjua Tampera, Dar es Salaam nzima. Machampioni mzima anajua Tampera. Huyo migomba, sijui migomba. Kasi anayo. Ye mwenyewe anajua. Tunapiga uki, tunapiga lefti, tunapiga ini. Ngumi ya jeneza, ngumi ya jeneza mjomba anajua. Nakuuliza wewe, ngumi ya jeneza unaijua?
Sijui.
Sasa ndo ataoneshwa hiyo siku tarehe 26 ataoneshwa ngumi ya jeneza.
Sijui.
Tunapiga, tunaua. Ya Mungu mjomba, tunaua.
Shukran, shukran.
Tunaua mjomba.
Shukrani boss. Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV, kama ulivyowasikia hao Watanzania wana Dar es Salaam kutokea huku Tabata Makuburi na bondia wao Tampera Mahulusi wamesema safari hii wamemwandalia Waziri Magombana ngumi jeneza, na kuna mdau hapa amesema ana uhakika wakiingiza hela ya jeneza. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukashuhudie kati ya ngumi jeneza na ngumi roli, nani ataibuka na ushindi. Tukutane tarehe 26 Disemba 2023 usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day, wanyama wanarudi mjini. Bye bye.